Akizungumza na mawaziri pamoja na naibu mawaziri katika mkutano maalum uliofanyika jijini Dodoma, amewataka viongozi hao kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano na kuepuka migongano baina yao. Rais Samia amesema serikali imeweka mpango wa miaka 5 wenye malengo na vipaumbele vitakavyowezesha serikali kupiga hatua za maendeleo hususan kwa sekta zinazogusa maisha ya wananchi moja kwa moja, huku akisisitiza ufuatiliaji wa karibu wa miradi ya serikali. Pia Rais Samia amesema kuwa suala la ubinafsi na upendeleo kwenye taasisi za serikali ni kikwazo kwa maendeleo ya taasisi hizo, huku akiwataka viongozi hao kuwa wabunifu na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuleta faida na utoaji huduma kwa wananchi.
Kazi zinavyoendeshwa ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo. Tunatakiwa kuwa wabunifu. Sekta yako ile unai-own kama yako, unai-own kama ni shirika lako binafsi. Ungependa liendeshweje? Ungependa lifanywe nini ili faida ionekane, ili huduma zionekane, ili wananchi wajisikie kwamba wanahudumiwa.
Rais Samia amewataka viongozi kufanya majukumu yao kwa uadilifu na kuwa wazalendo kwa nchi, kwani kiapo walichoapa kinawataka kuwa waadilifu.
Kwa hiyo chochote kinachokwenda vibaya, kinachokwenda vizuri ni sisi. Sasa kama mtu unafanya kwa kujitizama wewe zaidi kuliko wajibu wako uliopewa na katiba yako na sheria zako na Mungu wako, hutakuwa unafanya vyema. Kwa nadhani kila mmoja kati yetu akajipime mwenyewe anafanya vipi. Mzigo tuliobeba, kiapo tulichoapa ni kikubwa.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Samia ameweka wazi kuwa baadhi ya sera haziendani na uhalisia wa maisha ya sasa, hivyo hazina budi kuboreshwa ili kuendana na maisha ya sasa.
Twendeni tukatizame kama sera ziko nyuma, tu update sera zetu. Kama sheria zetu zina vikwazo, tu update sheria zetu. Lakini vivyo hivyo tuna kanuni na miongozo ya kiserikali katika kufanya kazi zetu.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Samia kukutana na mawaziri tangu kufanyika kwa mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri aliyofanya hivi karibuni. Nikiripoti kutoka Dodoma, Abdallah Abdallah, ZB.